Pole.
Asante.
Usilie dadangu.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Katika
Ni PTV Tanzania. Leo tunaye mwanamuziki wa Bongo Tanzania Zeddianto. Zeddianto, inakuwaje mzee?
Nashukuru nipo good kabisa.
Ni time nyingine tunakutana ndani ya PTV Tanzania na tunakutana kukuwa na jambo jema kabisa.
Nashukuru Mungu ni sehemu ya uhai kwa sababu da wengi tushawazika na pengine walikuwa na wazima tuna afya zao, kukutana tena kama hivi na kukutana katika taswira nyingine tofauti kama hivi ni jambo kubwa kwangu. Shukrani sana ise.
Na kama Zeddianto tunajua ni msanii mkali sana wa kuimba Tanzania, lakini tumeona umekuja kwa staili mpya ambayo watu wengi wameshangazwa kuona Zeddianto ukichange style ambayo huwa unaimba. Hili ni kwa nini ama ni nani alikushawishi mpaka kuamua kuchange style ya muziki ambao unaimba?
Huenda ikawa ni mashabiki kwa sababu kuna kauli nyingi kipindi ambacho niko kimya, kuna kauli nyingi zilikuwa zinakuja kwamba bwana wasanii wa zamani kuweza kusimama pengine katika hili game tena hawawezi kulingana na changamoto za challenge za wasanii wa sasa hivi. Hiki kitu kidogo kama mi yani sikuwa nakipenda sana kwa sababu unajua kila mtu ana uwezo wake binafsi. Alafu mimi bahati mbaya au bahati nzuri, kipindi ambacho nafanya sanaa sikumaliza sanaa yangu. Nilikuwa na hit song, yani nilikuwa na nyimbo chache ambazo zimetoka na nyingi kati hizo zilifanya vizuri na sikumaliza uwezo wangu. Na mi bahati mbaya bahati nzuri sinaga style moja katika sanaa. Sio kusema labda kama kuna wasanii wengi tunaona wana hit na aina fulani moja tu ya style, sawa. Lakini mimi Mwenyezi Mungu ameniumba niko tofauti na uwezo wa kuimba style ya aina yeyote na nikafanya vizuri. Yani niko hivyo. So nikasema hapana, ngoja nitoke katika aina ya flavor yangu ambayo watu wamezoea, ngoja nije katika flavor ya ambayo inasumbua wakati huu, alafu nione nini kitakachotokea. Kuna unajua ushahidi wa ndoa ki masuala ya zinaa ni kuona. Na sio kuona message. Kidini inatakiwa maximum ulishuhudie tukio na uwe na mashahidi. Kidini iko hivyo. Sasa vingi kibinadamu hatuna uwezo wa mioyo yetu kuweza kucontrol vile vitu. Matokeo yake kama hasa sisi wanaume, hata mimi niko hivyo. Nikiona message baba kinawaka. Upo, sio mkiona kuna message mbaya kinawaka. Sasa hivi ni vitu vya kawaida. Lakini sasa aina zile za matukio yaliyopo alafu kuyaweka hadharani pale ndio haikuwa issue sana. Kwa mfano kwa mimi binafsi, mimi nimetokea makubwa kuliko Stamina. Stamina yani kwa yote yaliyo hadi semi sidhani kanigusi hata robo yani. Lakini nimeuchuna baba. Kwa nini? Kuna maisha mengine tofauti na huenda kuna siku zingine tukamisiana mimi na huyo ambaye kwani tujiulize ndoa ngapi zinavunjika na watu wakarudiana wakazaa wakaisha wakaendelea. Kuna ndoa ngapi zenye misukosuko ya mafumanizi na kila kitu, lakini watu wakasameheana wakaishi wakaendelea na hawaongei sehemu yoyote. Matokeo yako mengi, Stamina sio tukio la kwanza kwake. Kwa hakuna sababu ya kutangaza. Yani mtoto wa kiume akishatokea issue kama, yani afadhali wanawake na mioyo mepesi wakitangaza tutasema bwana kwa sababu ya hulka zao walizoumbiwa nazo. Lakini sisi wanaume anatakiwa uchune tu yani. Kitokea baba umemwogwa baridi uchune, umefumania hiyo siri yako, anatakiwa uchune.
Na Stamina kwenye nyimbo yake aliweka vitu ambavyo wengi wao walishangaa zaidi kuona labda anachukua msalaba anaenda kuuzika, picha anaenda kuizika. Wewe vitu kama vile Zeddianto unaweza ukavizungumziaje? Ni sahihi kweli ama kwa upande wako unasemaje?
Vitu vingine vinawezekana vikawa ni idea, ni wazo lake kwa kisanaa, huenda nikawa nisiyapinge. Kawafunga watu wawili pale kwa kumaanisha kama mtu ambaye amemcheat na msaliti wake, kazika nini kazika sio kaizika, kazika picha ya ndoa sio kaizika ndoa maana yake, sawa. Kaizika ndoa lile ni wazo, silikatai, liko sahihi kabisa kisanaa. Ni wazo zuri na kuna idea zingine kali. Idea yake ni kali. Idea yake ni kali ya kuizika ndoa, idea kubwa, lakini sasa wazo la kuja kuyazungumza yale ya ndoa yale, hata kila mtu ana uhuru wa kuongea, lakini kusema kuyataja masuala ya kindoa afu masuala halisi, sio ustaarabu kiukweli, sio ustaarabu. Lakini kidini pia, sijui dini za wenzetu, lakini mimi Muislamu, lakini kwa dini ya Kiislamu yani ni dhambi mbaya mbaya mbaya, na sio kwa mke tu. Kuyataja mambo ya faragha hadharani. Mfano, nimelala mtoto wa kike fulani kaja zangu maskani mbele ya washikaji, bwana da bwana ule nani Mwajuma nani yule, mwanangu hatari. Yani ile peke ni dhambi mbaya sana, kwa sababu dhambi haidhiriki kwa dhambi Mpaka uihadisie. Vinginevyo nabaki lawama yako wewe na Mungu tu yani. Umekosa, umemkosea Mungu wako, una nafasi ya kuomba radhi na ukasamehewa pia. Lakini ukihadisia inadhihirika kwa hii ni dhambi kamili. Kwa sababu mwanadamu yote anapotenda dhambi huwa ana nafasi kubwa kusamehewa. Sasa ili uipigie tiki ile dhambi yako kwamba hii dhambi kamili kuihadithia. Mazingira kwa hivyo vitabu viko hivyo. Sasa sio jambo zuri sana kuweka mambo ya siri kuweka hadharani. Ingawa sasa unajua katika maisha siku zote katika kazi mtu anapoharibu ndio nafasi ya kupata mtu mwingine point nzuri katika hiyo kazi. So mistake ambazo zimetokea nikasema hapana, kabla sijaachia kazi yangu ngoja labda tuelekezane tukisanaa, baada ya hapo sasa nirudi katika point yangu ambayo ni ngoma zangu rasmi. Lakini cha ajabu sasa wadau wenyewe wananiambia bwana Zeddy hapana, hii kazi kubwa. Kila nikiwahadithia bwana na kazi nyingine nzuri, ambia hamna, haiwezi kuwa nzuri kama hiyo, itulize. Ambia hamna, na kazi za moto kuliko hii, nilikuwa kama freestyle tu, lakini anasema hapana, ngoma kubwa, fanya video itoe. Kwa hiyo nilivyo watumia wadau kwa siku ya kwanza, nikapata mawazo bwana, ngoma fanya video, fanya nini, fanya nini. Nikasema aisee, ina maana kazi imekuwa kubwa kiasi hiki. Mwisho wa siku, siku ya pili baada ya kutoka studio, siku ya pili kweli nikashoot video usiku na hatimaye mpaka tukufikia jana video na iachia.
Na video inaonekana ndani kwa umeweka mshikaji ambaye amekaa kwenye kiti kama amefungwa kamba hivi na kitambaa. Ile ilikuwa ikimaanisha kitu gani pale? Maana kama watu hatujaelewa elewa hivi.
Hilo sasa hilo ni wazo langu na mimi la kisanii. Yeye kafanya wazo lake, mimi nifanya wazo langu la kisanii. Kwa ile ni sanaa, ile ni sehemu ya sanaa. Nimeelimisha, nimeburudisha pia na nikitengeneza question mark kwa watu wengine wakijiuliza sana pia huenda wakapata jibu, lakini mimi nasema ni sehemu ya sanaa yangu, yani sitaki kuongea mengi.
Lakini hakujaonekana kwenye video yako kuwa na msichana labda, inaonekana ni uko wewe na yule mtoto ambaye alifungwa kitambaa. Hii nayo pia ni moja ya idea ambayo ulipanga kwa hivyo ama ni aje?
Ya, plan yangu ilikuwa ni hivyo kwa sababu ya maudhui ya kazi yenyewe jinsi ilivyo. Sana kusema labda napaswa kumweka mtoto wa kike ilikuwa haina maana kubwa sana kumweka mtoto wa kike. Unajua sio kila video una uwezo kufanya na watu. Kuna video zingine huenda unatakiwa ufanye peke yako kabisa, sionekane mtu mwingine yoyote. Sawa. Video zingine inahitaji mtu mmoja, zingine inahitaji watu mamia ya watu, kulingana na aina ya nyimbo. Lakini kulingana na aina ya nyimbo yangu, kwa sababu pia nilikuwa na target kufikisha ujumbe fulani na watu wauelewe kwa haraka, sikutaka kuweka watu wengi ambao labda pengine wangewachanganya watu kwa aina ya hiyo video. Ndio maana nikaweka mtu mmoja tu peke yake ili asikize ujumbe wangu.
Hii kwa upande wako ulisikia na wewe ulichukuliaje baada ya kusikia mchumba wako wa zamani amerudi Bongo?
Nilishukuru kwa nafasi fulani kwa sababu unajua maisha gerezani sio maisha mazuri.
Yule kama alikuwa mchumba wako huko, labda una mipango ya kuongeza labda iwe awe mke wa pili?
I say. Bado sijafikiria hilo. Ingawa mimi Muislamu bwana, nafasi ninazo, alhamdulillah, nafasi tatu zimebaki. Yaani watu wa kike msicheze mbali, ninaweza nikaongeza muda wote. Sawa, nafasi zipo. Na nina uhuru wa kufanya hivyo pindipo nitakapokuwa nimeamua kufanya. Na kwa sababu kidini unajua natakiwa uanze na wawili, usianze na mmoja, natakiwa uanze na wawili. Tena unaambiwa ukishindwa wawili, usishuke chini, panda juu, oa watatu.
Mmoja hapa.
Ukishindwa watatu unatakiwa uoe wanne. Ukishindwa wanne sasa ndio hapo hauna namna, oa mmoja. Lakini idadi ya kwanza imeanza na idadi ya wanawake wawili, sio mmoja. Anza na wawili, kishindikana watatu, kishindikana wanne, kishindikana mmoja. Kwa hiyo alhamdulillah mimi na nafasi bwana, mtoto wa Kiislamu.
Akitaka labda Z Anto msaidie kwa kitu chochote, msaada wote, mradi aweze kumove kwenye life mpya ambayo anakuja kuianza, wewe unaweza ukampa msaada wote?
Na nafasi kubwa ya kumsaidia, na sio yeye. Unajua nikwambia kitu, maisha ili ufanikiwe, unatakiwa umsaidie mwingine ndio ili wewe ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi nikusema sasa hivi nishike vitu vingi alafu nikupe wewe mikononi, mwisho siku ni kama utakuwa hauvitoi kwenda sehemu nyingine au kuviweka chini, kitakachokuja kutokea ni kwamba mikono itajaa, utakuwa hauna pa kushika tena. Kwa kumaanisha kwamba kama ni riziki, kama ni mali basi kama nini, huenda zikagota sehemu fulani zisiongezeke. Lakini ili uendelee kupata kila kukicha, basi unatakiwa ujitahidi kuwa mtu wa kutoa. Ukitoa una nafasi kubwa ya kuongezewa kingine, na ukitoa mara nyingi inakuja kitu kikubwa zaidi ya kile ulichokitoa. Kwa hiyo naamini katika kusaidia, ni sehemu ya maisha yangu na nina nafasi kubwa pia kumsaidia hata ubibie.
2020 mwaka ambao tunaingia kwenye mwaka wa uchaguzi Tanzania. Msanii kama Z Anto, huna mpango labda ya kushiriki kwenye majukwaa ya kampeni kwa mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanahusu uchaguzi?
Mimi sio mpenzi sana wa siasa, lakini hivi vitu vipo vinatokea. Msimu uliopita Nilijitolea pasipo kulipo, pasipo chochote, nikaenda nikasimama na Mheshimiwa Kassim Majaliwa kabla hajawa waziri. Nasema tumehaso naye mzee wetu, tumehangaika naye, shida za kwetu, tabu za kwetu, raha za kwetu, tumejitoa kwa ajili yake na anafahamu hilo. Na hata yeye mwenyewe kwa huruma zake asema, jamani, pamoja na kuwa mmejitoa, lakini hapana, mimi siwezi kuacha nyinyi na familia zenu, basi tuwape hela. Ambaye hataki hela, tuna shida ya hela bwana, sawa. Lakini nashukuru Mungu tulijitoa kwake, tukaweza kufanikisha malengo ambayo tuliyokusudia. Na nashukuru katika moja ya vikao vyake nilisimama siku moja nikapiga dua katika vikao, kwa sababu aliitwa wazee, jamani wazee waje kufungua nani kikao kwa dua, watu wakagoma, watu kama walikuwa wanasakiziana, nenda wewe nenda wewe. Nikaamka nikapiga nuni fresh pale nini. Mwisho siku kikao kikafunguka, mzee mwenyewe kuamini, kumbe mimi najua wasanii labda wana wauni, kumbe hamnajiweza bwana. Kaambia life iko hivyo. So huenda msimu kama itatokea bahati hiyo, basi nitasimama kusupport chama, lakini pia kama haitatokea maisha pia yanaendelea.
Na mwaka huu 2020 kwenye mziki hasa hasa wa Z Anto tumeona umerudi kwa nguvu nyingine, tumerudi kwa staili mpya. Tutegemee kuona vitu vingi kabisa mwaka huu 2020 kutoka kwako.
Mimi target yangu kiukweli sasa hivi yani sina jambo lolote la kusubiri, kwa sababu kabla hii ngoma ya Marco Stamina tayari nilisha shoot video kadhaa zipo tayari na niko tayari kwa ajili ya kuzitoa. Lakini hii issue imeingia katikati, nilikuwa nangoja tu niitangulize, na wanatakiwa fikiria jambo moja, ikiwa hii kazi tumezifanya ndani ya siku mbili audio pamoja na video, ni wazi kwamba hata kazi zangu rasmi nilikuwa nimeshajiandaa nazo kabla, kwa sababu huwezi kufanya video bure. Hamna video ya bure. Video inahitaji gharama, inahitaji maandalizi, sawa. Kwa hiyo nimejipanga vizuri msimu huu kwa ajili ya kusimama tena, na huenda ikasio muda mrefu sana misumari ikaanza kushuka. Nimejipanga vizuri kiukweli.
Na mashabiki walikuwa wakikusumbua kwa asilimia ngapi kama Zedi tumemisi kusikia kazi kutoka kwako?
I say kwa asilimia nyingi. Napata lawama nyingi katika akaunti yangu ya Instagram, YouTube, comments zinakuja nyingi. Si watu wengi katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakinilaumu sana, bwana una uwezo mzuri unakaa kimya. Bwana umemaliza, wengine bwana umefulia, wewe uwezo kurudi tena, game sio limebadilika, limefanyaje, watoto wanakimbiza sana, huwezi kukimbizana hili game. Kila mtu anaongea lake, kila mtu anaongea pepo yake, lakini Mwenyezi Mungu ana siri zake. Sisi tunapanga kwetu binadamu, ama binadamu huenda tukawa tunafikiria mawazo yetu, lakini Mwenyezi Mungu ana yake ambayo tayari ameshapanga. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu ameweza kunisimamisha tena mpaka hatimaye wakati huu naona gumzo linazidi kutembea tu chini chini ya.
Mwaka jana ulipata nafasi ya kuperform kwenye show ya media fulani ilifanyika viwanja vya Posta Kijitonyama. Ni kitu gani ambacho ulihisi, yani ulikifeel baada ya kuwa kwenye stage pale ukiwa una perform katika ile show?
Hapa nilipata tamaa ise. Nilipata tamaa kubwa sana kwa sababu niliona kabisa mashabiki wangu wananihitaji kwa asilimia nyingi, kwa sababu sikutoa ngoma ambayo labda ilifanya vizuri kwa miaka takriban 10 na kitu, lakini still bado nimesimama katika stage. Mwisho wa siku raia wamepiga shangwe, nimeimba nao, nimecheza nao, wamenipokea vizuri tofauti na nilivyotarajia. Kwa nikasema nina haja ya kufanya kitu, ingawa kipindi kile tayari kwa video tayari ninazo, nimesha shoot, lakini sasa na lile tukio pia lilinifanya nisitangulize ngoma kwa sababu nikahofia labda kwa nguvu walizokuwa nazo nisije nikavutana vutana nao sana, na kwa sababu tayari wenzetu na fan base kubwa, akasema wasije wakanisumbua. Kwa hiyo nikaona bora nipige chini kwanza project zangu, niwaruhusu wao wapite na project zao, baada hapo mimi nisimame.
Bana PTVTanzania, hii ni interview na mwanamuziki Z Anto, mwanamuziki ambaye alifanya vizuri sana miaka ya nyuma na sasa hivi ana ujio wake mpya, amerudi tena na ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Marco Stamina. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi kwa vitu ambavyo amevizungumzia ndani, wengi wakijaribu kuvifananisha na nyimbo ya Stamina na nyimbo ya Z Anto. Ni nyimbo ambayo video yake imetoka siku ya jana, video kali kabisa na audio kali kabisa. Pita pale kwenye YouTube ya Z Anto, cheki mzigo, ni mzigo mkali kweli kweli. Z Anto, nataka uwape mashabiki ambao wanakukubali sana sana neno la mwisho, imradi waweze kusikia kitu kutoka kwako.
Kwa sababu nina mengi sana, nikisema niongee siwezi kuyamaliza, naomba niongee pointi chache tu. Still nimeingia miguu miwili katika hii game wakati huu. Nahitaji kupambana na changamoto zote zilizopo wakati huu. Kwa hiyo ndoto yangu na plani zangu ili zitimie, manake nguvu ya mashabiki inahitajika, nguvu ya wafuasi wangu inahitajika, na wafuasi wa mashabiki wengine pia zinahitajika. Ombi langu kwao, naomba wajitahidi kufuata akaunti zangu Instagram Z_Anto official, kisha akaunti yangu ya YouTube pia Z Anto, Wasisahau pia kusubscribe account kusudi waweze kuona vitu vyangu vingi ambavyo vinataka kuja msimu huu, kwa sababu ninahesabu wiki chache kutokea leo, huenda nikaangusha kazi zingine, na kuna kazi nyingi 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 zinakuja. Kwa hiyo wajitahidi kufollow account zangu ili wapate details zangu kwa urahisi zaidi. Yep.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.